Mahafali hayo ambayo mapema yalitanguliwa na zoezi la uchangiaji damu ambapo wanafunzi walishiriki kikamilifu zoezi hilo kabla afisa mmoja wa jeshi la polisi kuingia katika ukumbi wa mahafali na kuhoji uhalali wake, hali iliyozua sintofahamu kabla ya magari ya polisi likiwemo lile la maji ya kuwasha kuingia katika eneo hilo na askari kutanda kila kona. Mara baada ya askari hao kutapakaa, yakaibuka malumbano makubwa kati ya maofisa wa jeshi la polisi na baadhi ya viongozi wa CHADEMA na wabunge wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu, huku wakiwaamuru polisi kuondoka eneo hilo na kuwataka vijana kuendelea na shughuli ya mahafali.
Huna mamlaka ya kuhairisha hapa. Huna hayo mamlaka wewe, huna.
Ndio maana nimesema mimi nimekuja nimewasimamisha.
Huna hayo mamlaka ya kutusimamisha.
Kama mnataka nani sheria, twende nani tukakuonyesha.
Sasa kwani ni ugomvi? Mlete mwenye mamlaka. Ukiosha ndani.
Leo ni kwamba makamanda zamani ndani twende tupige kazi, wabunge ingieni ndani.
Pigeni. Wakuu. Makamanda, mna bunduki, mna mabomu, mna risasi, pigeni.
Ndani wote, vijana wote ingieni ndani ili tuone.
Sawa?
Fanya chochote mnachojisikia.
Pigeni.
Baada ya malumbano hayo, baadhi ya maofisa wa polisi walionekana kuitana pembeni kwa ajili ya kuteta jambo, na punde likasikika tangazo la kuwataka watu wote walioko katika eneo hilo kusambaratika, huku pia wakipiga marufuku mikusanyiko na matembezi yanayoashiria maandamano.
Ilani, ilani, ilani. Wananchi wote mliokusanyika maeneo haya na mlioko ndani, mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoka haraka na kwa amani, la sivyo utatumia nguvu.
Baada ya kusambaratishwa kwa mahafali hayo, ITV inazungumza na baadhi ya washiriki ambao ni wanachama wa CHASO, ambapo wamesema kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi kinaonyesha namna gani serikali inavyosigina demokrasia.
Sasa tu hapa ilikuwa ni tendo la kutuachia sisi tukafanya mahafali, tukaendelea na shughuli zetu yani. Sisi hapa tuja kwa vurugu yani. Na walikuwa wanajua. Kwa sisi tunachoomba serikali jamani, sisi ni wanafunzi, sisi tuko ndani ya ukumbi.
Sehemu ya biashara
Nchi ni ya amani jamani, tupeane tu amani kwa sababu sisi ndio wanafunzi hatukuwa na shida yoyote.
Nguvu inayotumika inakuwa kubwa sana awamu ya tano. Naona kama kuna udikteta unakuwa unatumika, nguvu kubwa inakuwa inatumika katika kutawanya, kuangamiza kabisa upinzani.
Simbeye ni katibu mwenezi wa vijana CHADEMA Taifa, ambaye pia ndio mratibu wa shughuli hiyo ya mahafali, akidai kuwa hali hiyo ikiachwa endelee, ipo siku wananchi watakosa uvumilivu na kujichukulia maamuzi ambayo yatahatarisha amani.
Kwamba serikali inakwenda pabaya kwa sababu kama wameweza wanazuia mpaka graduation. Na mbaya zaidi kitu ambacho kinatuuma ni kwamba graduation za CCM zinafanyika, shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu wa CCM leo wanafanya Iringa na mgeni rasmi ni Balozi Maige.
Hii ndio hali halisi iliyojitokeza hapa mjini Dodoma, ambapo kama unavyoona magari ya jeshi la polisi yanaondoka hapa yakiwa yamemaliza kusambaratisha mahafali ya wanafunzi wa vyuo vikuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakidai kwamba mahafali hayo hayakuwa halali na hayakuwa na kibali wala kutambulika. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.